E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusisha macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255. So habari mjini ambayo imezua mgogoro mkubwa na kuzidi kuumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu bwana, ni kutokana na jambo ambalo ameweza kulifanya moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course katika engo ya music amekuwa ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri kila siku na ubora wake pia unakuwa unajidhihirisha kila siku, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akifanya nje ya music ambapo of course vimekuwa vina impact kubwa sana katika career yake, na hii yote inazidi kuonesha yani kwa namna gani ambavyo anazidi kuelevate kila siku katika anaweza nikijumlisha kwenye maisha kiujumla. Tunaona anatoka kwenye movement moja kutoka kwenye movement moja kuelekea kwenye movement nyingine. So kuna issue ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii na hii ikizihusu tuzo kubwa ambazo huwa zinafanyika hapa nchini Tanzania zikiitwa TMA, yani Tanzania Music Awards, ambazo of course huwa zinatolewa katika vipengele tofauti tofauti kuendelea kuwapa hamasa au motisha haswa wasanii wengi sana kutokea hapa 255, na tupo katika mchakato wa kuendelea kuhakikisha kwamba hizi tuzo basi zinaendelea kupata nguvu kubwa sana na kuweza kuonekana kwamba zina nguvu kubwa ndani na nje ya nchi kama zilivyo tuzo zingine kama vile BET Awards, Grammy Awards au sobana Afrima, tuzo ambazo of course zinakuwa ni tuzo kubwa sana katika engo ya music, kwa sababu kuna tuzo za aina nyingi sana kwenye football, kwenye nini na vitu vingine vingi sana, lakini kwenye upande wa music kumekuwa kuna tuzo hizo kubwa mbalimbali. So kwenye upande wa music hapa 255 au Tanzania kumekuwa kuna utaratibu huo hivi recently baada ya kuanza kuona kwamba inabidi waanze kutoa tuzo kwa kuendelea kusupport jitihada za our artist kama serikali. So mara kwanza vimeweza kufanyika na of course 2022 jambo kubwa liweza kuonekana limeweza kutokea na vitu kama hivyo, mambo yakawa ni mengi sana 2023 ile na vitu kama hizo, na right now bwana zimebe announced zikiwa zinatoka tena, na sehemu ambazo zimetajwa ni category tatu, ikiwa best song ya wimbo wa Taarab, lakini pia best international song, lakini pia na wimbo bora ambao wa mwaka, ambako hapa sasa ndiko kwenye kitimtim kweli kweli na kumeweza kuzua maneno mengi sana, ambako hapa bwana kumeweza kumgusa pia hata huyu artist ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa music na watu wengi wamekuwa wakiona ubora wake kila siku, na si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course tokea ameingia kwenye game baada ya kuweza kuletwa, naweza nikasema kwenye platform kubwa, tumekuwa tunaona impact yake kubwa sana kila siku. So changamoto ambayo imetokea bwana ni kwamba kwenye hichi kipengele cha best song of the year, nyimbo bora ya mwaka, tumeweza kuona kuna listi ya takriban kama watu watano hivi ambao wapo hapa, ambapo hapo bwana yupo Marioo na ngoma yake ya Shisha, yupo Diamond Platnumz na ngoma yake ya Shuu, lakini pia wapo na wasanii wengine ambao wengi sana wako idadi ya watu watano. So hiyo yote inazidi kuonesha kwamba kuna ushindani mkubwa kwanza ambao huko hapa katikati, lakini kumekuja kuibuka kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika mwaka 2023 lakini bado hawajaweza kuwekwa katika vitengo kama hivyo, akiwepo Zuchu. Tumeweza kuona kwamba hayupo katika kipengele hicho, lakini nje ya Zuchu pia msanii kama Rayvanny naye hayupo hapa, ambaye of course siku ya leo ameonekana na uwasha moto sana kucomplain juu ya hizi tuzo akihitaji aweze kutolewa na vitu kaa hizo, kwa kuweza kudai kwamba ana ngoma nyingi sana 2023 ambazo aliweza kuziachia na zimekuwa ni hits, kama ngoma ambayo aliweza kufanya featuring na Diamond Platnumz ambayo of course mjini YouTube ina views kama milioni 14 hivi, ambayo of course ni ngoma kali sana. So hivyo vyote bwana mmezidi kufanya kuonekana kwamba kuna weakness kubwa ambayo ipo ya matabaka kwenye hizi tuzo ambazo kuna watu ambao wanakuwa wanachaguliwa kwamba hawa ndio waweze kuwania hizi tuzo waweze kupewa na hawa wasiweze kupewa, hata kama kuna vigezo ambavyo vinakuwa vinatumika kwa namna moja nyingine. So issue hii imeweza kumchukiza pia hata Zuchu kuweza kujikuta bwana ameweza kufunguka haya kuelezea namna ambavyo ana feel kutokana na hichi kitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So kumbuka kwamba hata Diamond Platnumz bwana, ambaye huu ni mpenzi wa Zuchu, naye amekuwa akihusishwa na hizi tuzo.
Za Tanzania Music Awards, japokuwa bwana alishaijitoa kipindi cha nyuma kabisa akidai kwamba yeye ni moja kati ya artist ambao anafanya investment kubwa sana katika mziki wake, na of course tumekuwa tukiona idadi kubwa watu ikiwa inaingia mjini YouTube kuweza kuview ngoma zake, kuendelea kumfuatilia, ana followers wengi, engagement kubwa, so akaona kama vile atakuwa anawaonea muda wote, yani kwamba atakuwa anachukua tuzo zote yeye kutokana na vile qualification ambazo ziko pale, so akaamua kuweza kujitoa na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kutokana na namna hiyo hiyo ndio ambayo hata Rayvanny naye anahisi anahitaji kutolewa katika hizi tuzo kutokana na kwamba anaona kwamba kuna unafiki mwingi ambao upo katikati. So hii pia imekuja kumgusa hata Zuchu ambaye of course amekuwa akionyesha jitihada kubwa sana katika engo ya music kutaka kuhakikisha kwamba anaendelea kupigania kuweza kutengeneza michuzi mingi sana, na hii michuzi ambayo anakuwa anaitengeneza obvious ije kuleta impact kubwa sana hapo baadaye, lakini amekuwa akipata michuzi, lakini katika eneo la kuwa na heshima, kuweza kuheshimika labda kwenye tuzo kama hizi, kupewa tuzo na vitu kama hivyo, imekuwa ni ngumu kwake. Tunaweza kuona aliweza kupokeza mwaka jana, lakini mwaka huu imekuwa ni kipengele sana kuweza kuto kuonekana hata kwenye hii listi ya hawa watu watano kwamba atakuwepo hapo katikati. So labda kuna vipengele vingine ambavyo vinakuja huenda vikawa vina nomination ya jina lake, na umuhimu wa kupata hizi tuzo ni kwamba zinaacha alama kwako, lakini pia zinaendelea kufanya pia ujikute kwamba upo katika lenki fulani hivi ya hali ya juu, kwa sababu tayari unakuwa upo katika historia ya kwamba ushaichukua tuzo, kitu ambacho of course kina add point kubwa sana kwa upande wako. So hii bwana imezidi kumfanya Zuchu bwana ni kama vile amepunguza kasi yake na kulose ile spirit na kuweza kuona kwamba kama serikali ambayo imeweza kuanzisha hizi tuzo za TMA Tanzania Music Awards ambazo wameweza kuzianzisha hawajaweza kuona impact yake ya mwaka 2023. Inamaanisha nini hii? Ni bora tu akaendelea kufocus kuhakikisha kwamba anapandisha ngoma mjini YouTube na katika digital platforms zingine kama Audiomack, Deezer, Spotify, ambako huko watu wameenda kuangalia kwa kiasi kikubwa sana. That's why kwenye zile charts ambazo zinakuwa zinatokea, basi unamwonaga Zuchu mara nyingi anakuwa ni wa pili, wa tatu kwa kuweza kusikilizwa kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.